Wa CAF Musa Kamara Pinpin alitoka, nafasi yake iliingia Yakubu, kama jopo la madaktari limekuambia kuhusiana na yeye, lakini pia Mohamed Bajaber taarifa zake kama jopo la madaktari limekufahamisha pia, pamoja na Abdulrazak Hamza.
Ya Bajaber amerejea katika uwanja wa mazoezi, lakini bado hajakuwa kwenye ule utimamu wa 100%. Kwa hiyo anafanya mazoezi mepesi yake binafsi na timu, alafu ikifika ule muda wa mazoezi magumu, yeye anaendelea kufanya mazoezi yake binafsi ili kuendelea kuregain na kukaa sawasawa kwa 100%. Kitendo cha yeye kurejea tu uwanjani na kufanya mazoezi na wenzie ni habari njema kwetu wana Simba, na tunaendelea kumwombea azidi kuimarika na kuwa imara na bora zaidi. Musa Kamara mara baada ya kuumia kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Gaborone United aliendelea kupatiwa matibabu, na of course jeraha lake mwanzoni halikuonekana kama ni changamoto kubwa, akaitwa kwenye timu ya taifa na ameelekea huko. Kwa hiyo tunasubiri sasa arejee kwenye timu ya taifa kwa sababu hakupata nafasi ya kucheza. Arejee kwenye timu ya taifa ili aangaliwe tena tuone ni nini kinaendelea hasa kwenye eneo lake la goti ambalo aliumia katika mchezo ule. Mwingine ambaye tutaendelea kumkosa ni Abdulrazak Hamza. Huyu bado mpaka mwezi wa 12 pengine huko ndio anaweza akaanza kurejea uwanjani. Lakini ukitoa hao watatu, wengine wote waliosalia wako vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna majeruhi mpya, hatuna mchezaji mwingine ambaye amepata shida aina yote. Hii ni kusema ya kwamba tuko full squad, full nondo kuelekea mechi yetu ya tarehe 19.
Semaji, ukiangalia mahala ambapo tunaenda kucheza mechi pengine ni eneo ambalo kama si kuna Watanzania hapo basi limezungukwa na maeneo ya karibu kuna Watanzania wengi. Semaji, unafika hapo, timu inafika hapo, kiujumla msafara mzima wa Simba unafika hapo. Waeleze, zungumza nao mashabiki ambao wanapatikana karibu na maeneo hayo au eneo hilo.
Ya Eswatini ni miongoni mwa maeneo ambayo kuna Watanzania wengi pamoja na ukanda wote ule wa Sahara. Kwanza tunategemea mashabiki kutoka Afrika Kusini na tayari kupitia tawi la wekundu wa Johannesburg wameshaanza maandalizi. Nilikuwa nazungumza na Sam Kumalo ambaye anafanya logistics hizo kutoka Johannesburg mpaka Eswatini kwa basi ni kwa gari ni mwendo wa masaa 5. Kwa hiyo tunategemea mashabiki wengi wa Simba kutoka Afrika Kusini, hasa hasa Johannesburg, watakuja kwa wingi Eswatini kuja kuishangilia timu yao. Lakini Eswatini iko katikati, imezungukwa